Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma taqabbal du'ana, Allahumma taqabbal du'ana, Allahumma taqabbal du'ana ya alim ya salam ya almu'min ya aziz ya jabal ya almutakabbir ya haliku ya haliku ya haliku ya almusawwir birahmatika ya arrahman rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Kwa dua hii unachomoka?
Dua yani Simba waje uwanjani.
Na
Dua hii.
Ya chomoka.
kaombewa nani kwani? Kaombewa nani?
Hii dua hii. Hii dua ya Juma.
Mkumbushe nia hajaweka.
Sasa nia siwezi kusema nia moyoni, unajuaje?
Mkumbushe nia hajaweka.
Brother Mikoi, habari za asubuhi.
Nzuri kaka, mambo vipi?
Salama, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda brother.
Kama ulivyotuona siku ya Ijumaa njema, tumeamka salama, tumekutana station, tunapata kahawa, tunamshukuru Mungu tuko njema.
Dabi ya Kariakoo, Juma ametamba toka Jumatatu na hii leo bado anaendelea kutamba kuelekea mchezo huo. Kwa namna anachokizungumza na namna unavyotazama timu yako, namna unavyoitazama Simba Sports, unamjibu lipi Juma?
Sina kumjibu, nafikiri kwamba muda utaongea.
Sawa sawa, kajibu vizuri.
Sina la kujibu muda.
Utaongea.
Tulihesabu mwezi, tukahesabu wiki, tumebakisha siku. Baki siku hii muda utaongea.
Brother leo ana majibu mafupi tu, muda utaongea.
Nakwambia hakuna mtu wa Simba yoyote atakayekuwa na mazungumzo marefu kwa hali halisi jinsi ilivyokuwepo. Nakwambia yoyote mwenye akili, huyu ana akili. Umeona kwa nini nakwambia muda utaongea? Kwa sababu siku zote muda unaongea, lakini ungemuuliza utaongea kwa namna gani? Hem, naomba uniulizie hapo.
Brother Mikoi, utaongea kwa namna gani?
Nachoamini siku zote, shughuli ya mdengereko haiwezekani Makonde atangaze kwa watu kwamba kuna shughuli. Nimesema muda utafanyaje? Utaongea.
Shughuli ya mdengeleko.
Hapo amekosea kwa sababu Mdengereko, Mzalamu, hawa watu wote ni jamii moja na wanashirikiana. Huyu ni Mzalamu, shughuli yake anatangaza mpaka sijui umenielewa, ili lengo apate.
Kwa watoto.
Unajua kusikia Mzalamu anatoa mpaka vitu vya ndani.
Nafikiri hajanielewa eh? Hajanielewa vizuri eh?
Umeeleweka.
Hem, tueleweshe ili aelewe.
Nimesema shughuli ya mdengereko hawezi Mzalamu kutembea kwenda kuitangaza hiyo. Kila mmoja mwenye shughuli yake anahitaji kutangaza mwenye shughuli. Jibu niliyosema mimi, muda utafanyaje?
Alafu makabila ya nini? Sisi tunazungumzia mpira.
Utaongea.
Hebu tena kwenye mpira, haya makabila toa mifano nayo na mpira. Mdengereko mza huo hiyo nani? Tushatoka huko. Nyerere ashatukanya hayo mambo, ndio maana tukawa tuna makabila zaidi ya 100 na tugombani kama Kenya. Atoe mambo ya football za maka Mdengereko Mzalamu nini bwana? Umeona?
Brother Mikoi, wana Simba wengi juma hili ni kama wapo kimya hivi kwenye kuzungumza mchezo huu kwa sababu Yanga ndo mwenyeji, Simba ni mgeni, au ni lipi ambalo limewafanya wana Simba kidogo wawe wazito kwenye kuzungumza hususan hapa stesheni?
Si ni wageni kwenye hii game. Kwa hiyo mgeni hana sababu ya kuongea pindi endapo anapokwenda kwa nani? Mwenyeji wake. Mwenyeji nafikiri ndo ana mamlaka makubwa ya kuongea. Mimi nasema muda utafanyaje?
Dabi hii imeni surprise kwa sababu mara kadhaa mnapokutana tambo huwa zinakuwa mbili kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga, lakini mmewaachia wao watambe zaidi kwa kisingizio cha kusema wao wapo nyumbani, lakini unajua dabi kama dabi lazima kuwe kuna sherehe za zile dakika 90 kabla ya wao kukutana, ambazo ni za mashabiki na zile za wanajeshi 11 kwa 11 wanapokuwa uwanjani.
Unachokipanda ndicho ambacho utakafanyaje?
Takivuna
Utakivuna.
Bwana nakwenda.
Lakini sasa hivi umekuwa umesimama unasema watu wa Simba wamekuwa kimya. Hebu rejea mechi ya nyuma iliyopita, wao walikuwa wanaongea.
Ya Mamelodi,
Na mimi nilikuwa naongea.
Mechi iliyopita
ya Al Ahly
ya Dar es Salaam Young Africans na Simba walikuwa wanaongea.
Sasa tuongee nini tano kwenye pichi
hii ya Novemba 5
Waliongea kabla ya mechi.
ile tumekupiga tano, tuongee. Tumeongea ndio.
tulizungumza nao hapa stesheni
Mimi niliongea.
Sasa kama wao walizungumza,
na mmoja wapo alikuwa Dosa hapa.
sisi tumejitambua kwamba sisi ni wageni. Tunakwenda kwenye nyumba ya mtu mapema.
Na utambuzi huo umeupata mapema.
Mizali tumetambua tunakwenda kwenye nyumba ya mtu, tukaona wageni hatuna mamlaka ya kuzungumza kwa sababu sisi tunabaki kwa nani? Wageni. Lakini moja tu kubwa nasema muda utafanyaje?
Utazungumza.
Ngoja nikufafanulie.
Kwa hiyo hawa walikuwa hawajajitambua wao kuacha kuzungumza kwenye game yenu.
Ni kweli. Hilo wala halina shaka.
Juma, unamsikia brother Mikoi?
Narudia tena kwa herufi kubwa, narudia tena. Jafet, naomba unielewe. Unanielewa eh? Hawa nimekuambia falsafa moja hapa. Kuna kauli ziliongezwa na wasemaji wote wawili.
Ally Kamwe yeye aliongea kwa kuisifia Simba, Ahmed Ally akasemaje? Anaenda uwanjani anatakiwa afanye analongani. Sasa hao wamepigiana simu watu wa Simba kwa Simba kwamba tukiongea kwenye media tutakuwa tunawapromote Yanga, lengo na makusudio wakose hela. Sijui umeelewa, unaona hiyo akili yao. Wakumbuke watu wanaenda uwanjani kwa gharama zao, umeelewa bwana? Kuwahamasisha kutohamasisha hiyo haisaidii. Na Simba washawaambia mashabiki, washaambia uongozi, sisi hatuendi uwanjani, wenye akili zao. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa hii game kwa upande wao watu watakuwa shortage. Sijui umeelewa? Sisi tutajaza. Hiyo haina shida. Umeelewa bwana? Sasa waongee sababu za msingi, wasirukeruke. Hiyo ndo sababu kama ulikuwa hujui.
Amezungumza wasemaji hapa na kuna moja ningependa kukuuliza Mikoi Kisugu. Ally Kamwe amekuja kitofauti sasa hivi, ni anaisifia zaidi Simba kuliko vile watu walivyokuwa wanatarajia kwamba mna wachezaji wazuri. Kuna mwamba pale anaitwa Fred Vunja Bei, yupo mtu wa kufunga sana yule. Yani ni anasifia, lakini ukiangalia kiundani ni kama anawachokonoa hivi. Limewanyong'onyeza hilo?
Wala si ni watu ambao tunajitambua.
Mbona majibu yako leo
Wala tunyong'onyeze hilo.
Haki ya Mungu.
Sisi tumebaki na kitu kimoja tu, watu wa Simba.
Bwana, kipindi kigumu hiki rafiki yangu.
Kesho muda utafanyaje?
Jafeti anarudia tena, muda utaongea.
Utaongea.
Jafeti, naomba unielewe rafiki yangu. Kipindi kigumu hiki rafiki yangu. Mimi naomba Mungu kesho bwana, Yanga bwana, tuwapige kidogo jamaa, tusiwapige nyingi yake ya Mungu. Hii hali itakuwa tuwafunge ili mabadiliko wafanye. Hii hali sio nzuri kwa kweli.
Sasa Jumatatu hapo hawakuonekana na waliokuwepo hawakuzungumza.
Kwa sababu
Itakuwa vipi mkiwapiga sasa?
tukiwapiga sasa hiyo ndo watakuja, sababu itakuwa shughuli ishaisha. Kama msiba washazika watu, kilichobaki tunazungumza kwamba kama kuna deni, kuna nini tunazungumza, umeona bwana. Lakini hawaongei kwa sababu walishafundishana bwana, tusiongee kwa sababu lengo na makusudio tutawapromote hawa bwana. Sisi hatuko huko Kisugu.
Mimi nipo na Mikoi hapa na ni vyema akatujibia. Ni kweli brother, eti ili mmeambiana kwamba bana msizungumze, muachie jambo lao wao wenyewe?
Sio kweli.
Yeah.
Nimesema hii mechi sisi ni wageni.
Sahihi.
Mgeni huwezi kujua siri katika nyumba ya mwenyeji wako unafanyaje? Unayokwenda.
Wageni wa sasa hivi wanajua.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunachosema muda utakwenda kufanyaje?
Jafeti, sasa hivi mgeni kuna mahali ukienda wewe ndio unakuwa ndo yani beneficial. Yaani umekuja mgeni lakini watu wanakutegemea. Hujawahi kuona hiyo?
Mgeni njoo mwenyeji hapo.
Ndio maana yake. Sasa wewe unasema mgeni hawezi kuongea, nani kakataza kuongea?
Au msemo wa wahenga sasa hivi hauna mantiki?
Ungekuwa umekataa au una mantiki. Ndio maana hata nimekuambia falsafa ile ya kusema huyu mbovu anamfunga mzima, hiyo sisi tushatoka huko Jafeti. Yaani Yanga sasa hivi ashaamka.
Kwa sasa hivi kilichobaki ni kwamba Yanga atamfunga Simba.
No doubt, hata ukimuuliza mwanangu anakuambia hiyo. Yaani mchukue mwanangu yule wale sio na mapacha wangu wale wawili wale.
Mwanao Kisugu sasa. Okay.
Ukiwauliza wanakuambia mchezo si wanauona na wachezaji wanakutajia.
Sasa ili swali tumuulize Mikoi Kisugu, yeye atatuambiaje? Mikoi anasema Yanga ni bora na ile ya kwamba mbovu anamfunga ali ana
Kwani anakataa hiyo? Anakataa Yanga sio bora? Nitainuka hapa kama.
Yanga ni bora sio bora?
Nani kasema bora?
Ndio niambia huyo kauliza Yanga.
Umeuliza swali.
Akasema Juma. Yuko sawa Juma kasema.
Wewe unasemaje?
Mimi nimesema uko sawa, si umesema?
Kakuuliza wewe huyu mwandishi.
Ukitaka kujua ubora wa timu ulizo uliopewa mamlaka kusimamia mpira kwenye nchi.
Kwani wewe si unaangalia mpira? Umeelewa Jafeti, hali ngumu? Hali ni ngumu. Yaani majibu yake kama hajaamka vile. Wewe umeulizwa kwani kibora kinaonekana au kizuri kinaonekana? Hili ni nini? Begi sasa sema begi, wewe utasema kapu sitakuona chizi. Jafeti, tuendelee bwana kama kuna hoja.
Kisugu, yani stesheni leo inashangaa namna ambavyo umepoa. Sio kawaida yako. Yani umepoa kupita kiasi kaka Mikoi.
Tashikwa
Nashukuru umeniuliza, nimesema nimeamka salama na afya njema.
mikono weka hivi kidogo hivi.
Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Kesho Jumamosi tufike salama. Inshallah, kama nilivyosema awali, muda utafanyaje?
Inshallah.
Tutaongea.
Mara nne unarudia.
Kawaida nikizungumza na mashabiki wengi wanachama, si wa Yanga si wa Simba, wenyewe wanakuambia uanza na matokeo kabla ya mchezo. Amezungumza hapa, anaziona alama tatu na bao tatu kutoka kwake kama mwananchi. Kwa upande wako nini unachokiona kutoka kwenye kikosi chako na kipi unachokiona kwenye mchezo huo kwa Simba Sports?
Kwanza nimpongeze sana Juma katika kile ambacho alichokizungumza. Hiyo ndo maana halisi ya shabiki. Hiyo ndo maana halisi. Hakuna shabiki anaweza kuambia timu yake inakwenda kufanyaje?
Kufungwa. Kwa mpongeze sana mwanangu, ameongea vizuri. Asante.
Hongera.
Oh, asante baba.
Tuendelee. Shampongeza.
Nimesema hiyo ndio maana nzuri ya ushabiki, ni jambo la kumpongeza.
Hujajibu.
Nimesema hayupo shabiki ambaye anaweza kusema kwamba timu yake inakwenda kufanyaje? Kufungwa. Alichokiongea Juma, maana yake hata ungemuoji shabiki wa Majimaji ndicho ambacho angefanyaje? Angekujibu juu ya timu yake.
Wale wa Simba waliokubali kwamba tunaenda kufungwa na wengine kususia kwamba hatuendi uwanjani, wale sio mashabiki.
Mikoi,
Sina uwezo wa kuwajibia, nafikiri mngewatafuta wenyewe ndio wangejibu zaidi, sio mimi.
nachokiuliza hapa ni kama kile mlichokizungumza kwa Al Ahly kusema kwamba tutawafunga bao kadhaa, bao ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio tutashangilia.
Masatu aliongea.
Hapa sasa kwa Yanga hapa au ndo dabi tuache 90 zizungumze.
Nimesema, unajua jibu nimetoa, eh?
Jibu.
Kila mmoja anasubiri 90.
Hakuna shabiki duniani anayeweza kusema timu yake inakwenda kufanyaje?
Au umegoma kuwa mtabiri
Kufungwa. Kwa hiyo nilichosema, Juma Mizali amesema anakwenda timu yake inashinda, nimempongeza, ndio shabiki anatakiwa awe.
hivyo. Sasa kwenye ya kwako wewe, yani ya kwako Mikoi Kisugu, wewe kama wewe, ye kasema itashinda, wewe kama wewe itashinda au?
Wewe kama wewe.
Jibu liko pale pale. Hayuko shabiki duniani anayekwenda mpirani kusema timu yake imefanyaje?
Wapo watu wa Simba wamejitokeza.
Sasa hawa Simba mbona wanasema tusipeleke hata timu hapa.
Wale wana akili wale.
Wale nenda kawaulize, kwa sababu kusema ni uhuru na haki ya mtu. Kuna watu duniani washawahi kusema kwamba endapo timu haikufanya vizuri, haikuchukua ubingwa, niulizwe mimi na kuulizwa. Kwa hiyo haya mambo mengine wanaulizwa wanatakiwa wajibu wao wenyewe wanafanyaje? Wanaosema. Mimi ni ngumu sana kuwajibia.
Juma, tunamaliza vipi Mikoi leo? Brother yetu amepoa.
Tunamaliza kama nilivyokuambia mwanzo. Haya mimi niliyatajia kwa sababu kwa mwenye akili, babangu ana akili, umeona bwana? Kwa mwenye akili yoyote hauwezi kuwa na sei katika hili. Umeona bwana? Yanga blaza ile ya mwaka huu, umeona bwana, jinsi ilivyo. Moto wa kuotea mbali. Umeona bwana? Yaani yeye mwenyewe nafsi yake inamwambia, yani da shughuli ya kesho naenda, lakini umeona bwana, kipigo naenda kukipata. Umeona bwana? Kwa kumalizia, nimpongeze alivyojibu. Umeona, na nilitegemea kwamba atakuwa na majibu, umeona bwana. Lakini pia hata Ahmed Ally naye namuonea huruma sana yule blaza. Umeona bwana? Kwa sababu anafanana na huyu. Umeona bwana? Asiwape watu nani, asiwape watu tempa, asiwape watu motisha. Kama ile kauli aliyoongea juzi ile, ndo kauli itakuwa ongea kama vile unapoona upepo mbaya unasema mbaya, umeelewa bwana? Usiwape watu motisha aliyakuwa unajua na kucheza naye ni yuko juu. Umeona? Kwa kumalizia, sisi tunaweza kucheza game. Wana Yanga nilikuwa naomba kupitia benchi la ufundi na uongozi tusiwapige nyingi kidogo tu nani tuweke, sababu unajua ni jamii yetu tunaishi nao kwenye nani. Tutaweza kutokana nani machafuko, umeelewa bwana? Kidogo tu calm down. Huo ndio ushauri wangu.
Wao watakaa down. Mikoi, wewe unazungumza kipi kuelekea game yenyewe?
Kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tu. Aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana, vinavyosikia na visivyosikia.
Wote tunamuomba Mungu.
Atuamshe salama kesho, atupe afya njema, atulinde.
Inshallah. Inshallah.
Basi inshallah mimi naamini kwamba kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa. Kwa sababu ninachoamini siku zote kwenye football, inafika mahala mpira nasema mimi na free pass. Na free pass mimi sio sana yeye.
Hiyo sio ya kujitamba hiyo.
Wewe usimuulize mbele majibu. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, kutupa afya njema ili inshallah tuweze kufika kesho twende kushuhudia dabi katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Upande wa hali ya juu, umeona bwana. Lakini yote kwa yote niseme sisi tunaenda kesho kucheza mpira, tunaenda kwa kuheshimu japokuwa tuko bora zaidi, lakini nao waje kwa heshima kama ninavyowaambia siku zote. Waje kwa heshima kama wanavyoheshimu Al Ahly na watu wengine. Kwa sababu Yanga sasa hivi sisi ni wakubwa nao. Unaona bwana. Kwa hiyo wakija tofauti na heshima, nilikwambia juzi goli ni nazoziona ni tatu. Wakija tofauti na heshima kuto kutuheshimu, wanaweza wakazipata tano tena.
Umezungumzia rekodi ya mwaka 68, lakini kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka zinanikumbusha kwamba ndio mara ya kwanza Young Africans kumfunga Simba bao nyingi. Zilikuwa ni bao 5 sio 6.
Bao tano eh?
Ilikuwa bao 5. Alafu 77 yeye akaja akajibu mapigo kwa bao 6 ambaye King Kibadeni ndipo alipotokea na ile hat-trick yake.
Okay. Nafikiri huenda wewe umekosea au mimi nimekosea, lakini mimi nakumbuka ni sita. Nitakumbuka kwenye rekodi yangu vizuri. Umeona bwana? Ni kweli? Umeona bwana? Nimeyasema haya kwa sababu King Kibadeni juzi mwenyewe aliongea, alitoa siri ya kupiga hat-trick. Alisema wachezaji wamfuate, hakutaka kuongea kwenye media yeye kama yeye.
Kwa sababu kuna watu walikuwa wanamuuliza kwamba siri gani ya ile dabi ambayo ulicheza ukapata kupiga hat-trick, kwa sababu haijatokea. Umeona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wakasema wachezaji wanaotaka kufanya hivyo wamfuate yeye, kama yeye atawapa hiyo siri kwa nini yeye alifunga hiyo hat-trick. Lakini nimkumbushe mzee wangu na mheshimu sana, akumbuke mpira wa kipindi kile na mpira wa sasa hivi ni very different. Sijui umenielewa? Kipindi kile ukiangalia hata sheria 17 za mpira, umeona bwana, tofauti kidogo, umeona bwana, aina ya uchezaji mpira sasa hivi umeadvance, jinsi ya kusoma, jinsi ya kucheza na vitu vya namna hiyo.
Vipi pressure ya dabi imekaa vipi? Unatazama vipi mchezo huo kuelekea siku ya kesho? Stesheni inasema vipi kuelekea mchezo huo?
Pressure ya dabi kama unavyoona, tuko watu wa Yanga tu hapa, watu wa Simba wengine walisusia kama nilivyokuambia. Kwetu sisi hatuna pressure, tunaenda kifua mbele kwa kukiamini kikosi chetu, benchi la ufundi na mwalimu tuliokuwa naye. Lakini kwa upande wa wenzetu ukiuliza huku kikeni, umeona bwana, dauti ni kubwa sana. Dauti ni kubwa sana. Kwa hiyo Jafeti, upendo wetu sisi tunaenda kama tunakula wali na kambare.
Kikeni maana yake nini? Yaani kipi unachokilenga kwenye?
Kikeni huku upande wa Simba ndo maana yangu, ndo kikeni kwetu huku. Ya. Kwa hiyo sisi no doubt tunaenda kifua mbele, umeona bwana, na matokeo tunapata.
Wao wanaamini kwamba nafasi wanayo na wanaweza kuwadhihirishia kile mnachokiamini kikawa sicho kwenye zile dakika 90. Mna kikosi imara kama mnavyozungumza, lakini wao wameenda kujiweka fiti kalikiti kwa kambi yao ambayo wameenda kuiweka pale visiwani Zanzibar, na wana matumaini makubwa ya kupoka alama tatu kwa Yanga.
Jafeti, nikwambie kitu kimoja, nikutolee mfano mmoja. Mimi na baba yangu mkwe ana mwanae alifaulu shule ya kata. Sijui unanielewa, lakini huyo mtoto alikuwa na uwezo wa chini sana kwenye kuperform matokeo yake. Alivyofaulu yule mzee akaenda shuleni kule, anawaambia walimu, kwa nini huyu kafaulu wakati anajulikana ni bogus? Sijui umenielewa? Sasa kitachotokea Jumamosi, kama huyu mmoja bora alafu mwingine akapata manani, tutajiuliza kwa nini huyu amescore. Sijui unaelewa mfano? Nimekwambia sisi tunaenda kwa kifua mbele kwa kujiamini kwa upana wa kikosi chetu. Umeona bwana? Hiyo kuhangaika kwenda Zanzibar sijui kuloga bila jitihada ni kama you are doing nothing. Sijui umenielewa?
Lakini wazee wa Zanzibar wenyewe wanazungumza kwamba Simba hupendelea kwenda kule kwa sababu ya utulivu wa kile kisiwa.
Hakuna Majafeti, utataka tuongee mengi hapo. Sisi tunajua mpaka wanapofika. Si umeelewa? Sitaki niongee kwenye media, sitaki nimtaje huyo mzee wanapoenda, umenielewa bwana? Kinachofanyika nimekuambia kuloga bila jitihada kama unamwaga sukari baharini. 320,000 mnapaza hii.
Juma, nimepata nafasi ya kuzungumza na wazee Zanzibar, na kubwa alichoniambia ni kwamba kule hupeleka timu kwa sababu ya utulivu wa kisiwa na mazingira ni tofauti kidogo na wakiwa huku bara.
Utulivu kwani hata Avic Town mnapata utulivu? Utulivu gani unasema? Wa bahari wa nini? Wazee walikwambia utulivu wa namna gani labda?
Wa timu inapokuwa kule ni tofauti na huku,
Yaani wa namna gani utulivu?
hali ya hewa.
Ndio maana nakwambia hata Avic Town watu wanapata nani? Utulivu. Bahari ipo kule na sheni kutapatapa tu, lakini kifo kipo pale pale.
Kwa hiyo hawa wanatapatapa.
Nakwambia Jafeti, umenielewa bana? Huyu ukiongea na baba, angalia alivyokuja leo kaloa kama nani. Hata mapigo ya moyo ukiyasikiliza hapo, umeona bwana? Hiki kipindi kigumu. Na mimi nawaambia Simba kwa kuwasaidia, bora wafungwe ili mabadiliko yafanyike. Yaani wakishafungwa ile sasa mshamsha walikuwa nayo sasa ndio waifanye kweli. Kama nani atoke nani abaki, ili sasa waunde timu. Sio, umeelewa? Ndio maana nimekutolea mfano wa kijana wa shule ambao nimekutolea. Umeona bwana? Lakini wakishinda utaonekana umeshinda kwa ndere. Kwa sababu sisi wakitufunga itakuwa sio big news. Umeelewa eh? Sisi wakitufunga itakuwa sio big news. Ni sawa sawa kama wewe umeokota nani?
Wenyewe mkiwafunga.
Unanifanyaje baba? Umeona bwana? Nimekaa vibaya. Ila sisi tukiwafunga quality Yanga inaongea kwamba bwana huyu tulitegemea bwana. Isipokuwa za idadi ya magoli watu wanavyopredict kwamba huenda 3 au 5 au chini ya hapo. Lakini hata Yanga akimfunga moja itakuwa so big news.
Ngusa, mambo vipi?
Safi kabisa. Habari za asubuhi.
Salama, kwema?
Kumekucha na makucha yake. Siku ndo zimefika. Tumebakiwa takriban na siku moja kama na masaa machache kuelekea pambano letu la Simba na Yanga. Dabi hiyo ya siku zote tunaisubiri kwa hamu kubwa. Mashabiki, wanachama, wakereketo wa timu zote hizi mbili, Tanzania nzima, nchi jirani, bara zima la Afrika, nchi mbalimbali wanaifahamu dabi hii, sio mpya. Sisi Yanga tumejiandaa kuhusu mechi ya kesho. Upande wa pili wamejiandaa kuhusu mechi ya kesho. Wenyeji ni Yanga. Inatakiwa wana Yanga mechi ya kesho tujitokeze kwa wingi kama wenyeji wa mchezo. Matumaini kwenye klabu ya Yanga kuelekea pambano la kesho ni makubwa sana. Ijapokuwa msemaji wa klabu katuambia tusiseme sana kwenye media, lakini sisi tunaendelea kusema na tutaendelea kusema na tutasema sana kuhusu klabu yetu. Sisi tumekuwa wanyonge sana kipindi cha nyuma. Kipindi hichi sasa ambapo klabu yetu inafanya vizuri, inatakiwa tusisononeke, tuwe na hali kubwa kuwasapoti wachezaji wetu, kuwasapoti viongozi wetu kwa haya mema walioyafanya, mambo makubwa kwenye klabu ya Yanga. Inabidi tusiwe wanyonge, lazima tuwe na fadhila na sisi na uongozi wetu pamoja na wachezaji. Kuelekea kesho tarehe 20 ya mwezi wa 4 saa 11 za jioni, tunatakiwa tujae sana kwenye uwanja wa Mkapa, hasa sisi wana Yanga, kwa sababu tunayo sababu ya kujivunia klabu yetu kimataifa, kitaifa. Kwa sasa ndio timu kwenye bara la Afrika na hususa Afrika Mashariki na Kati, ndio timu pekee inayofanya vizuri sana kimataifa, kitaifa.
Ngusa, tushikilie kimataifa na kitaifa.
Ukiacha